Asilimia 70 ya kaunti ya Tana River imeathirika na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu hiyo na maeneo mengine, hususan katika ukanda wa pwani. Takriban zaidi ya familia 12,000 zimeathirika na mafuriko katika eneo hilo. Kwa maelezo zaidi tunaungana naye mwandishi wetu Sam Gituku ambaye yuko katika eneo la Tana River.
Naam, asante sana Babu. Ni kweli kwamba hata wakati huu ningali katika kaunti hii ya Tana River, nikiwa ndani ya mto Tana ambapo tumekuwa katika ziara ya kuweza kuzuru vijiji viwili ambavyo ni kimoja kwa jina Hewani, kingine ni kwa jina kutoka upande huu ambapo kumekuwa na watu ambao wameweza ama vijiji vyao vimeweza kuzingirwa na maji hivi kwamba hawezi kutoka nje ama kuweza kujitafutia chakula. Kwa hivyo tumeweza kuzuru kijiji hicho cha Hewani na kingine ni cha Wema, ambapo wakazi wanasema kwamba wangali wanangoja usaidizi kutoka mashirika ya usaidizi kama vile ya Msalaba Mwekundu na hata katika kutoka kwa upande wa serikali ya kaunti ya Tana River, ambapo tumekuwa tukizungumza na gavana kaunti hii ambaye ni Dhadho Godhana, ambaye anasema kwamba kufikia sasa ni kana kwamba janga hili limeweza kuwazidi nguvu, kusema kwamba asilimia 70 ya wakazi wameweza kuathirika kwa njia moja au nyingine, hasa kutokana na hali kwamba wengine wao wameweza kuzingirwa na maji, wengine nyumba zao zimeweza kuzombwa na hivi kwamba hawawezi kukaa katika maeneo hayo. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto hasa kutokana na hali ya kwamba wale ambao wameweza kukimbia makwao, ambao wameweza kujiunga katika kambi tofauti, wanakumbana na hali ya kutokuwa na chakula cha kutosha, kutokuwa na maji safi ya kunywa na ya kupikia. Lakini sasa ikiwa ni mikakati inaweza kufanywa na shirika la Msalaba Mwekundu kuhakikisha kwamba wanapata kusafisha maji ambayo yako katika kutoka mito iliyoko katika eneo hili kuweza kuwasafisha na kuwa tayari basi kuweza kutumika. Lakini pia kuna hofu nyingine kutokana na masuala ya afya, ambapo sasa wanahofia kwamba huenda kutokea mkurupuko wa magonjwa ikiwa basi hali hii haitaweza kuangaziwa haraka iwezekanavyo. Babu,
Hadi sasa kuna idadi yoyote ya watu waliofariki katika mafuriko hayo huko Tana River?
kumekuwa na takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa na shirika la Msalaba Mwekundu, lakini kufikia hii leo hatujaweza kupata idadi hiyo kamili, lakini hakuja kuwa na maafa mengi, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na mbinu za kuweza kuhakikisha kwamba pindi tu mikasa hii inapotokea, basi anaweza kuweza kujibu na kujitokeza kuwaokoa wale watu ambao wameweza kuzombwa na maji. Lakini yale ambayo tumeweza kushuhudia, Babu, ni kwamba kijiji ambacho kuambia kinaitwa Hewani kiko ubali